Hii ni orodha ya wachezaji 10 wa Kitanzania ambao wanaongoza kwa wafuasi wengi sana katika mtandao wa Instagram. Kumbuka, orodha hii inaweza kubadilika wakati wowote kutokana na ongezeko la wafuasi kwa wachezaji hawa. Orodha hii inaonyesha jinsi gani wachezaji hawa walivyokuwa na ushawishi katika ligi mbalimbali duniani. Tutaanza na nafasi ya 10 hadi nafasi ya kwanza. Katika nafasi ya 10 yupo John Bocco, mchezaji mkongwe aliyewahi kuvitumikia vilabu vya Azam FC na Simba kwa wakati fulani, lakini hivi sasa anaitumikia klabu ya JKT Tanzania. Ana wafuasi 498,000 katika mtandao wake wa Instagram. Mchezaji wa 9 ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Huyu ni captain wa timu ya Young Africans, Yanga Sports Club. Ana wafuasi 568,000 katika mtandao wake wa Instagram. Namba 8 ni Shomari Kapombe. Huyu ni mchezaji mkongwe wa klabu ya Simba Sports Club akiwa kama beki wa kulia ambaye ameitumikia kwa uaminifu mkubwa Simba Sports Club. Hadi sasa ana wafuasi 755,000 katika mtandao wake wa Instagram. Hii inaonyesha ni jinsi gani Shomari Kapombe anakubalika na wanasimba na Watanzania wote kwa ujumla. Katika nafasi ya 7 yupo Dickson Job, kapteni msaidizi wa klabu ya Yanga ambaye naye ameitumikia Young Africans akitokea Mtibwa Sugar. Hadi sasa yupo katika misimu zaidi ya 5. Ana jumla ya wafuasi 768,000 katika mtandao wake wa Instagram na ni moja kati ya mabeki wa kati tegemezi kwa timu yetu ya taifa Tanzania. Namba 6 ni Simon Msuva. Anakipiga katika klabu ya Al-Qadsiah huko Saudi Arabia. Ana jumla ya wafuasi 899,000 katika mtandao wake wa kijamii. Simon Msuva amekuwa ni msaada mkubwa kwa timu yetu ya taifa, akiwa na jumla ya magoli 23 ambayo ameifungia timu ya taifa ya Tanzania toka alipoanza kucheza. Kumbuka Tanzania alitokea Young Africans kisha kuelekea katika klabu ya Al Ahly. Huko ndiko ambapo soka la kimataifa likaanzia. Katika nafasi ya 5 ni Jonas Mkude aka Nungunungu. Huyu ni free agent, ametokea Young Africans, ameitumikia pia Simba kwa uaminifu kwa miaka mingi sana. Hadi sasa ana jumla ya wafuasi milioni 1 katika mtandao wake wa Instagram, akiwa ni mmoja kati ya nyota wenye uzoefu mkubwa sana katika ligi yetu hii ya Tanzania bara, na amekipiga sana pale katika dimba la kati, lakini pia ana ushawishi mkubwa sana mtaani, ndio maana ana jumla ya wafuasi milioni 1 katika mtandao wake wa Instagram. Katika nafasi ya 4 ni Aishi Salum Manula. Huyu ni golikipa, kipa wa timu ya taifa ya Tanzania na kipa mwaminifu wa klabu ya Azam FC. Alianza kucheza katika Azam FC lakini baadaye akauzwa kwenda Simba Sports Club na hivi sasa amerejea nyumbani Azam FC. Aishi Salum Manula ana jumla ya wafuasi 1,600,000, akiwa ni mmoja kati ya nyota wanaopendwa sana na taifa. Nafasi ya 3 ni Faisal Salum Feitoto. Huyu anakipiga katika klabu ya Azam FC. Ikumbukwe alianza soka lake la kulipwa katika klabu ya Young Africans akiwa ni mmoja kati ya nyota walioingizwa akiwa na umri mdogo sana, na wakaanza kukipiga pale Young Africans na kuonyesha umahiri mkubwa sana. Faisal, kwa taarifa zisizo rasmi, hadi sasa ndo mchezaji ambaye analipwa hela nyingi kuliko wachezaji wote wa Kitanzania hapa Tanzania. Ni moja kati ya nyota ambaye anapendwa na kufuatiliwa na watu wengi sana, na ni moja kati ya kiongozi katika klabu yake ya Azam, lakini pia amefanya makubwa akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Ana jumla ya wafuasi 1,900,000, ikiwa ni idadi kubwa sana kwa mchezaji kama Faisal Salum. Hii inaonyesha jinsi gani Faisal Salum alivyokuwa na ushawishi mkubwa katika taifa letu. Wafuasi hawa 1,900,000 ni uthibitisho thabiti kwamba Faisal anakubalika. Katika nafasi ya pili yupo Mohamed Hussein aka Shabalala.
Huyu ni beki wa kushoto ambaye ameitumikia Simba Sports Club kwa uaminifu mkubwa kwa zaidi ya miaka 11 na hivi sasa ametimkia katika klabu ya Young Africans. Mohamed Hussein ana jumla ya wafuasi milioni 2,400,000 akiwa ni mmoja kati ya nyota wenye ushawishi mkubwa sana hapa Tanzania, na ni mchezaji ambaye anaongoza kwa wafuasi wengi kwa wachezaji ambao wanacheza katika ligi kuu Tanzania bara, yaani ni namba moja kwa wachezaji wote tukijumuisha wachezaji wa kigeni na hata wazawa. Huyu anaongoza kwa wachezaji wanaocheza katika ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League. Ushawishi wake mkubwa ulitengenezwa sana na nafasi yake aliyokuwa nayo katika klabu yake ya Simba alipokuwa nahodha wa timu hiyo, kwa uaminifu wake katika klabu hiyo. Baada ya kuondoka kwa John Bocco, basi Shabalala akachukua kitambaa cha ukapteni hadi hapo alipoondoka katika msimu huu uliopita. Nafasi inayofuata ni nafasi ya kwanza. Kabla ya yote, hebu nikuombe kusubscribe channel yetu. Fanya hivyo. Gusa alama nyekundu hapo chini ya video yako iliyoandikwa neno subscribe, kisha itatokea alama ya kengele, nayo iguse ili kuhakikisha kuwa ume turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapopandisha. Katika nafasi ya kwanza yupo Mbwana Ali Samatta. Huyu anakipiga katika klabu ya Le Havre ya huko Ligue 1 Ufaransa. Ni nyota wa kimataifa wa Tanzania ambaye amefanya makubwa sana huko kimataifa. Samatta ni nyota wa kuigwa, ni nyota ambaye amefungua milango kwa vijana wengi kuamini kwamba ndoto ya kuwa mchezaji mkubwa Ulaya na duniani kwa ujumla inawezekana hata ukitokea katika mazingira ya hali ya chini kama aliyotokea Mbwana Ali Samatta ambaye ametokea Mbagala huko Uswahilini kabisa na kufanya mapinduzi hadi sasa dunia nzima inamtambua Mbwana Ali Samatta. Alikuwa ni mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kuitumikia English Premier League alipopata nafasi ya kusajiliwa na klabu ya Aston Villa ya Uingereza. Hadi sasa Samatta ana jumla ya wafuasi milioni 2,600,000, hii ikithibitisha ushawishi wake na ukubwa wake katika mchezo huu wa soka. Ni mmoja kati ya Watanzania ambao wanafanya vizuri sana internationale. Mbwana Samatta anakuwa ni mchezaji wa kwanza ambaye anashikilia nafasi hiyo wa Kitanzania mwenye wafuasi wengi katika mtandao wa Instagram, na ni nyota ambaye pia ana mafanikio makubwa katika soka kuzidi wachezaji wote wa Kitanzania. Yes, huyu ndiye Mbwana Ali Samatta mwenye wafuasi milioni 2,600,000 anayekipiga huko Ligue 1, yani huko Ufaransa. Anakichapa na kina Dembele, Vitinha na wachezaji wengi wakubwa wanaoitumikia Ligue 1. Yes, na huu ndio mwisho wa orodha yetu ya wachezaji 10 wenye ushawishi mkubwa wenye wafuasi wengi katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Ulitamani kumwona mchezaji gani kwenye listi hii na hujamuona, na unadhani alistahili kuwa na wafuasi wengi katika mitandao yake ya kijamii? Niandikia hapo chini kwenye comment. Na ni nani ambaye wewe unamfuatilia zaidi katika orodha hii, na ni nani ambaye umemfollow katika orodha hii? Niandikia hapo chini kwenye comment. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube Dino Television, lakini pia tupo Instagram, Facebook na TikTok kwa jina hilo hilo Dino Television. Hakikisha umetufollow katika kila mtandao ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia hapa hapa Dino Television. Mimi ni Mr. Voltage na hii ni Super 12 ya Dino Television. Ciao.